Unajua, sikuwahi kufikiria kama sehemu kama hii inaweza kuwa na chakula kizuri kama hiki.
Karibu mgeni, jisikie uko nyumbani sebuleni.
Ehe, tukuongezee nini kingine?
No, I'm fine.
You know I'm fine ndo wanauza wapi?
Hey, amesema yuko sawa.
Eh, shoga yangu ndio ushajua una kike.
Asante kwa kampani yako.
Mimi ndio inabidi nishukuru, maana una moyo mzuri sana. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama wewe.
Mbona wewe hauna ndoto ya kuwa na mwanaume kama mimi?
We, mimi nimeanza kukufikiria.
Asha, endelea. Do you love me?
Ndiyo, nakupenda Max. Nilikupenda toka siku ya kwanza nimekuona, ila niliogopa kukwambia.
Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we.
Nakupenda pia Asha. Kiukweli wewe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Nimekufahamu kwa muda mchache tu. Asha, I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Ila please, usije ukabadilika.
Ila
Baba!
Utakuja kuniua mtoto bwana.
Ehe, vipi babangu?
Naona furaha imekuzidi mwanangu.
Baba, umejuaje?
Sikujua hivyo vipi? Wakati marehemu mama yako wewe na mdogo wako waliwachini wadogo sana. Nilipambana mimi mwenyewe yani mpaka nikahakikisha nimepata mlo kamili.
Baba,
Hey, ndio wewe na kakako ni watu wa pekee katika maisha yangu, nawapendeni sana.
nakupenda pia baba. And this is you are.
He? Mwanangu unaongea hadi English sasa.
Umeanza baba mambo yako.
Wow.
Eh, Mr. Haj. Kuvalisha kabisa babangu. Unajua bado kijana wewe. Kweki kishalobalo shalobalo babangu. Unajua bado hujazeeka. Mzee Haji.
Hey,
Hey.
hivi kwani unanikwepa sana? Na shida gani?
Nikuulize kitu?
Ya, niulize.
Do you love me?
Ya, nakupenda, ndio maana niko hapa.
Ulishawahi kuuliza hisia zangu kuhusu mimi?
No, but
Basi mimi sikupendi.
Babe, Max. Yaani babe umepokea simu alafu ongei. Babe. Hey. Max. Max, can you talk please? Max.
Usishida nini?
naomba kuondoka kwa baba yangu.
Ondoka kwa babako. Babako mwingine niko hapa. Uende popote. Sawa. Huyu Max yuko wapi? Maxi! Max! Watoto wataniona presha hawa jamani.
Shikamoo baba.
Shikamoo. Shetani mkubwa wewe, ibilisi kabisa. Nyoka ambaye nilikukaribisha kwenye familia yangu nikijua mtu wa maana. Kumbe shetani. Huna maana kabisa wewe.
Sijakuelewa baba.
Hujanielewa. Kwanza ujiweke akilini mwako, I'm not your father. Usirudie tena kuniita baba.
Sasa.
Sasa nisikilize wewe, shetani mkubwa. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho kukuona karibu na mtoto wangu. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Naeleweka? Okay.
Usilie rafiki yangu Asha. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu maalum. Na utakuwa tu sawa.
Kidoti, naumia. Mimi nampenda sana Maxi.
Najua, lakini hiki ni kama kipimo kidogo tu cha upendo kutoka kwa Mungu. Kama anakupenda atakutafuta tu. Nasikia? Mimi niko pamoja na wewe Asha. Na unajua jinsi gani nakupenda rafiki yangu. Naomba tufanye biashara, tuna pesa, na hii ndio hazina yetu. Unasikia? Smile.
Hivi kwa nini unapenda kuchochea moto katika maisha yangu?
Shut up, Max.
Usinyamaze. This is too much baba. Hata siku moja huwezi kunipangia kila kitu katika maisha yangu.
Naweza. Naweza kwa sababu mimi ni baba yako, nimekuzaa, haujanizaa, na wewe ni mtoto wangu milele. Kwa hiyo nitakupangia chochote nachokiona mimi nataka kupangia. Alafu nakupandisha sauti mimi ndani ya nyumba yangu. Alafu wewe sikiliza. Kaa mbali, kaa mbali na yule mwanamke maskini. Wewe ni mtoto wa Martin. Status yangu uielewi, uioni. Unachangamana na mtu ambaye haeleweki, anatoka wapi, anaenda wapi, familia yake ni ipi. Come on.
Ni kitu gani nimekosea baba? Mbona ni mwanamke mzuri tu. Ni mwanamke asiyekuwa na hatia. Ni kitu gani amekosea mpaka umfanyie unyama namna hii?
Max, si ungemsikiza tu baba yako.
Nyamaza mbwa wewe.
Shut up. Unamwita mkeo mbwa mbele ya macho yangu? Ni kitu gani yule fukara anakupa? Ni kitu gani yule maskini anakupa ambacho Lucy hawezi kukupa?
Furaha baba.
Furaha, furaha naijua.
Furaha ambayo wewe hata siku moja hujawahi kunipa katika maisha yako.
Oh. Listen. You have two options. Two options. Either muoe Lucy au hame nyumbani kwako. Wewe si ni mwanaume kidume, umekuwa. Hama.
Mimi ni mwanaume. Na kama unavyosema wewe mtoto wa simba ni simba. Basi mimi ni mtoto wa simba. Sitainua mguu wangu hata siku moja kurudi katika hii nyumba. Never.
Mtoto wa simba. Simba gani huyu? Umekuwa paka huyu. Simba? Simba gani anakuwa na maamuzi ya hovyo? Changamana na fukara maskini.
Unajua sitamani kabisa uwe mbali na mimi. Muda wote natamani uwe karibu yangu.
Babe,
What?
Yaani kama niko kwenye Titanic.
Nilikuwa nakuomba kitu kwa sababu leo hii sijui wapi. Mbaya zaidi, akaunti zake zote za benki baba umeshazifunga tayari. Anaishi vipi kakaangu huko nje?
Romeo,